Mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila amewaapisha wakuu wapya wa wilaya tatu za mkoani humo, na kupitia hafla hii ametoa maagizo kwa kamanda wa polisi na mkuu mpya wa wilaya ya Bukoba kuanza kuchukua hatua na kufanyia kazi maelekezo yake, ikiwemo agizo la kuwakamata baadhi ya viongozi wilayani humo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bukoba, ndugu yangu Mheshimiwa Sima, Rais amekukabidhi wilaya yenye halmashauri mbili, Bukoba DC yenye kata 17 na vijiji 80 na vitongoji 399. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejenga madarasa zaidi ya 1000 katika mkoa wetu. Lakini kuna baadhi ya wazazi wanaoozesha watoto na hawataki watoto hao kusoma. Kwa mfano, nakupa jukumu hapa hapa sasa hivi. Mfano kijiji cha Karonge, kata ya Ibwera huko, kuna binti ameozeshwa na wamefunga ndoa na wamelipa mahali. Na huyu binti yuko Karagwe, lakini ukiwauliza wazazi wanasema yuko Mwanza. Lakini vile vile diwani anafahamu na diwani anafurukuta wa kata hii kuweza kuwatetea wale wazazi waliotorosha na kuozesha hawa. Sasa RPC, mtafuteni diwani wa Ibwera, kamata diwani wa Ibwera. Ushahidi wote ninao hapa kwamba tuna madiwani wa hovyo wakati fulani katika halmashauri zetu ambao wanatetea wahalifu na watu wa namna hii. Katafuteni pia na wazazi wa huyu binti, ushahidi ninao hapa. Kamata watu hawa, wakalisheni kunakostahili, watoe ushirikiano, wapeleka wapi mabinti hawa, na kama wameolewa chukueni hatua za haraka kufikishwa mahakamani. Huyu ni binti aliyesoma shule ya msingi Bubaga, kijiji cha Karonge, kijiji cha Bubaga pale, shule ya msingi Bubaga. Lakini vile vile kuna binti, mkamfuatilie, ameshakuwa mjamzito. Mkamtafute bwana mmoja anaitwa Matungwa John, popote alipo, kamata mlete hapo mpaka ushahidi wote utakapokuwa umekamilika vizuri, peleka mahakamani. Lakini zaidi pia mkamlete au kumkamata mwenyekiti wa kitongoji cha Magongo ambaye ameshirikiana na wazazi kumtorosha binti. Na wazazi hawa mkiwahoji vizuri, wamewapa pia fedha hao viongozi wa vijiji na vitongoji. Kwa hiyo RPC kashirikiane na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Sima, kazi hii ni ione na tutoe adabu katika mkoa kwa watu ambao wanatorosha mabinti na kupoteza haki ya kisheria ya kusoma elimu ya shule ya msingi. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Sima, kuna changamoto ya wizi wa mifugo. Tarehe 23 mwezi wa kwanza juzi tu hapa wameiba ng'ombe 10 za bwana mmoja anaitwa Bwana Mlokozi wa Lukindo, kata hiyo hiyo ya Ibwera. Huyu Bwana Mlokozi ametoa taarifa mapema sana kwa mwenyekiti wa kijiji chake, lakini ametulia na hakutoa taarifa kwa wakati. Hii inaonyesha viashiria kwamba huyu mwenyekiti anahusika katika wizi wa ng'ombe kwa sababu alichelewa kutoa taarifa. Mkakamate kwa uzembe na kwa kutowajibika. Lakini jambo la pili, maeneo ya Rubafu kuna mama juzi ameibiwa mbuzi 6 na wamechinja nyuma ya nyumba yake. Lakini vile vile kijiji hicho kinaitwa Bushagara, pia mkamkamata mwenyekiti aliyepewa taarifa na kuchukua hatua. Na namba za huyu mama aliyeibiwa ng'ombe nitawapatia ili muone ni namna gani wenye viti hawa tunao katika mkoa wetu. Na ikifika mwaka 2024 lazima mchujo mzuri ufanyike kwa sababu uongozi unaanzia chini. Hili ndio jukumu ambalo Mheshimiwa Sima anza nalo kwa haraka ili mambo yaweze kuwa super.